Ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ya ligi kuu ya NBC ndiyo ambayo inafuata. Kiongozi wa wachezaji wa timu zote mbili. Kikosi chao badiliko ni mchezaji mmoja tu kutoka kile ambacho kimetoa sare ya mabao 2-2 na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vivyo hivyo kwa wauaji wa Kusini Namungo, nao badiliko lao ni mchezaji mmoja kutoka mchezo ambao walitoa suluhu na Mangushi Coastal Union, naye akionyesha utayari wa kukiongoza kikosi chake cha Namungo. Tayari filimbi ya Mrope imekwisha pulizwa kuashiria mchezo kuanza, mechi ambayo Namungo ndio ambao wamesukuma boli katikati kabisa mwa uwanja. Ana control Hassan Kibailo, ipo ndani bado kwa Jacob Masawe. Hamis Alifa ananyoosha nyenye kwenye neti, imejaa. Boom shakalaka, bonge la jiwe, mpira ambao unakwenda kutikisa net. Bao zuri sana kwa Nyenye ambaye amerejea kwenye kikosi cha kwanza kwa Namungo. Shangwe ni zito kweli kweli kwenye bench, lakini uso uliosawajika kwa Mustafa. Engine ni wakati ambao hakutarajia kuona kuna kitu kinaweza kutokea, ama ni nini aliwaza Mustafa Mohamed. Mkwaji ule ulipigwa, huwezi kusema ni kimo ambacho kilimshinda, wala alikuwa ameugusa kidogo mpira ambao ulionekana kuwa na nguvu na ukaenda kutikisa net za matajiri wa Chamazi. Pale pale bado yuko na mali, ambiwa amecheza foul Karabaka, mpira ambao tayari ushaanzishwa haraka haraka kwa Jibril Sila, imetolewa kwenye njia, mpira ambao unatoka nje. Nyoni akisisitiza kwamba ni udanganyifu ambao ameufanya Sila. Tazama namna ambavyo kwa kiingia kajaribu kupeana changamoto na mkongwe Erasto Nyoni, na mwamuzi kuamua ni goal kick. Msindo mimina cross ndani kutafuta nafasi, anaupangua ule mpira. Faisal ameiona Jonathan Nahimana, anaweza kucheza mpira ambao anajaza tena ndani, anaenda kukamata, lakini filimbi inasikika kiashiria ni offside kwa Idi Suleiman. Alienda kupangua ule mpira ambao ulimkuta Faisal Salum kwa mguu wa kushoto ulijaa, kina kafanya kazi yake Jonathan Nahimana kwa mara nyingine tena kuokoa shambulizi. Kipa wa zamani wa KMC anamtengea Salehe Karabaka. Salehe Karabaka ajaribu Karabaka, off target. Aliona bola asogee mwenyewe, labda anaweza akapata kitu. Anapewa tena Faisal, mpira ambao anapitisha kwenye nafasi sasa. Jibril Sila anaifanya kazi bora mno. Ni mwendelezo wa kupachika mabao kwenye neti za wapinzani. Kafanya kwenye mchezo uliopita, anafanya na mchezo huu kufunga bao lake la 7 msimu huu. Anapasiwa na anaweka mpira kwenye net. Jibril Sila, assist ya 12 kwa Faisal, ni bao la 7 la Jibril Sila.
Goli la kwanza kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba
Ushirikiano bora kabisa wa kuweka mzani sawa kwa wachezaji wa Azam unakwenda kuanzisha kati Namungo.
19 Jibril Sila. Kwa matokeo hayo Azam
Msindo ni filimbi ya kukamilisha dakika 45 za kwanza kutoka kwa Mrope, kipindi ambacho tumeshuhudia kila timu ikiwa imeruhusu bao moja. Shuti kali la Hamisa Alifa Nyenye ndilo ambalo liliotanguliza Namungo kabla ya Jibril Sila kusawazisha.
dakika
Imeanza kwa badiliko la mchezaji mmoja pekee kwa upande wa Azam FC.
Zidane Sereri, nyota wa mchezo uliopita dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, ameitwa kwenye mbao ndefu dakika 45 zikiwa zimemtosha, na Nasor Saadun ndiye ambaye ameingia kuchukua nafasi. Amelazimisha Idi Nado, bado kuna Idi Nado, punguza mwingine tena. Mkwaju wa penalty. Wanapata mkwaju wa penalty Azam FC. Zigzag ile kwa anaondoka na tafsiri ya Mrope ni penalty. Anaongeza upande mwingine. Faisal anacheza mlinda mlango Jonathan Nahimana. Amekataliwa Faisal, lakini anaenda chini Daniel Amoah na kupewa faida, amechezewa foul. Faisal alipiga, lakini kipa alikuwa anasubiri tu kuona wapi mpira utaenda kisha na yeye aende. Amekosa Faisal. Yaya Zaidi imefika pasi kwa Faisal. Faisal anacheza tena mlinda mlango, anaondoshwa. Amekataliwa kwa mara nyingine tena na Jonathan Nahimana kwa kiasi kikubwa na kutengeneza nafasi wanaomzunguka kama ambavyo Saduni anaachia shuti lile. Anajaribu Diao, mpira ambao anachezwa tena, Idi Nado anatoa nje na kwa goal kick. Idi Nado amechezewa vibaya na kiungo mkabaji wa Namungo Hamisi Khalifa Nyenye ambaye anaonyeshwa kadi ya manjano. Endelea kutafuta njia, Alassane Diao! Bado tena Mamadou Samake! Unakwenda nje. Faisal ndio amepewa Bugdha. Manyanya anakwenda kuitafuta tu kadi mwenyewe, ameonyeshwa kadi ya manjano. Amerusha mpira mrefu ule ndani kwenye nafasi kwenda Yoro Diaby na kwenda nje. Amegusa mpira ambao ulidunda akasukumiza kwa kichwa, lakini umekwenda nje. Ilikuwa nafasi kwa Azam kuandika bao la pili. Anaonyesha kadi ya manjano Faisal Salum. Lakini hapa ambapo Emmanuel Charles alikwenda kwa kizingiti mbele yake na Faisal akamsukuma usoni, ambaye amecheza foul. Yoro Diaby kwa anaondoka Ayub Semtawa akachezewa vibaya. Sindo amegusa mpira ule. Ni full time.
Na mchezaji bora wa mechi ya leo ni kutoka Namungo FC, mchezaji jezi namba 13, goalkeeper Jonathan Nahimana.
Mzani umekaa sawa kwa dakika zote 90. Hakuna kilichobadilika kwa kile ambacho kilitokea kipindi cha kwanza. Walitangulia Namungo kwa Hamisi Khalifa Nyenye, akasawazisha Jibril Sila.
Man of the match Jonathan Nahimana.
Dakika 45 za pili hatujashuhudia kitu tofauti na kile kilichotokea kipindi cha kwanza, hasa kwenye scoreboard. Akifanya kazi nzuri nyota wa mchezo Jonathan Nahimana. Ni full time kutoka uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC 1 Namungo 1. Kwa dakika zote 90 ulikuwa nami Ayub Hinjo, nikutakie usiku mwema.